Ndugu yangu na rafiki yangu, mtazamaji na mfuatiliaji wa Maandiko TV, ninachukua fursa hii ya pekee kuweza kukualika tena katika tafakari ya neno la Mungu ambalo ndani yake kuna chemchemi ya uzima, ndani yake kuna furaha, ndani yake kuna amani, lakini ndani yake pia pendo la Kristo linafunuliwa. Ninakualika kwa namna ya pekee sana tuweze kujifunza somo ambalo linasema, je, dhoruba inapokuijia ufanye nini? Je, dhoruba inapokuijia ufanye nini? Mara nyingi watu wamekuwa ni watu wa kulalamika sana, hasa wanapokutana na changamoto. Wamekuwa ni watu wa kuhisi kwamba labda Mungu amewatenga, Mungu amewaacha, Mungu anawatesa, kiasi cha kufikia hatua kwamba Mungu anaonekana kuwa ni mbaya kwao, anaonekana ni mtesaji, anaonekana hapendi wao, hapendi maisha yao, kitu ambacho kiuhalisia sio kweli. Na kati ya vitu ambavyo shetani anahakikisha anavifanya katika maisha yake ni kuhakikisha kwamba mwanadamu anamchukia Mungu. Anapomchukia Mungu atamtazama kwa mtazamo hasi. Mpango wa Mungu ni kwamba mwanadamu aishi na Mungu wake kama yeye na rafiki yake. Yaani maisha yako wewe na rafiki yako, Mungu anatamani yawe mahusiano kati ya yeye pamoja na wewe. Unaweza ukafikiria unavyokaa unaongea na rafiki yako mahala fulani, mara nyingi unakuwa mwazi sana, lakini unapoenda mbele za Mungu hofu inakuwa kubwa. Lakini kiuhalisia Mungu sio Mungu wa namna hiyo. Tafakari ya leo itakuwa katika Isaya sura ile ya 43 na ule mstari tu kuanzia mstari wa pili. Anasema kwamba upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharigisha. Uendapo katika moto hautateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Ile ni fungu la pekee kati ya mafungu ambayo Mungu anawatia moyo watoto wake. Mungu anawafariji watoto wake. Anawaambia usiogope, anakuambia usiogope. Na ukiangalia katika Isaya sura ya 43 ni Mungu akiwa anazungumza na taifa lake, taifa teule, taifa la Israeli. Anasema kwamba usiogope kwa sababu mimi nimekukomboa katika nchi ya utumwa. Rafiki yangu, katika maisha ya kiroho, katika maisha ya imani, hatupaswi kuogopa. Hatupaswi kuhofu chochote kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Hata kama utapita katika wakati mgumu kiasi gani, lakini Mungu hawezi kukuacha. Anasema kwamba hata kama utapita katikati ya maji mengi, ukahisi kwamba haya maji yatanigarikisha, yatanifunika. Unaweza ukapitia kwenye wakati mgumu kiasi ya kuhisi kwamba ninaishiwa nguvu, nimekosa uwezo, nahisi kuanguka katika imani. Lakini Mungu uhakika wake ni kwamba maji hayo hayatakugarikisha. Wakati fulani utapita katikati ya adui, utapita katikati ya watu wanaokuchukia, utapita katikati ya changamoto nyingi, lakini Mungu kama Baba yetu anayetupenda kamwe hawezi kutuacha, kamwe hawezi kuruhusu tuteseke kiasi cha kwamba sisi wenyewe tusiweze kutoka katika hiyo changamoto. Maandiko yanasema kwamba sio kwamba hautapita kwenye changamoto. Ukristo ni kupitia kwenye nyakati zote. Kuna wakati fulani tunapitia kwenye nyakati za furaha, nyakati zingine ni za amani, lakini pia kuna nyakati za changamoto. Tunapitia uzoefu wa pekee katika maisha ya imani. Ndani ya maisha ya imani kuna uzoefu pia, lazima tujifunze uzoefu wa Ukristo. Maandiko yanasema kwamba upitapo, unaposoma kuanzia fungu la pili, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe. Yaani haimaanishi ya kwamba hautapita, utapita kwenye maji mengi, Lakini Mungu hatakuacha. Anasema kwamba wewe u wangu, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja na wewe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katikati ya moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Sasa swali utauliza, sasa kwa nini kama moto hautaniunguza, kwa nini naungua? Kwa nini napata majaribu makubwa kiasi hiki? Kwa nini napitia nyakati ngumu kiasi hiki? Kama ni hivyo kwamba Mungu anapenda watoto wake kiasi cha kuokoa kila hatua, kwa nini Stefano alipigwa mawe mpaka akafa? Ni maswali ambayo unaweza kujiuliza rafiki yangu. Kama ni hivyo kweli, kwa nini watu wanakufa wakitetea imani zao? Kama Mungu kweli anaahidi kwamba atakuwa pamoja nao katika nyakati zote, kwa nini inaonekana katika historia ya Biblia watoto wa Mungu bado walikuwa wanahangaika, wanateswa, wakati fulani wanachinjwa, wakati fulani wanahangaika na maisha ya imani? Sasa kama ahadi ya Mungu iko wazi kwamba atakuwa pamoja nao, kwa nini walipitia nyakati ngumu? Ngoja nikwambie rafiki yangu, anayeweza kukufanya upenye kwenye wakati mgumu, kwenye dhoruba nzito, hata kama uko kwenye hatua ya kufa, ni Mungu mwenyewe. Ndiye anayekupa confrontation ya pekee, ndiye anayekufariji kwa namna ya pekee, ndiye anayekutia nguvu, ndiye anayekuongoza. Mungu wetu ndiye anayetupa ujasiri pekee. Kuna wakati fulani tunapita kwenye nyakati nzito kiasi cha kukata tamaa. Inaweza ikawa ni magonjwa katika familia, inaweza ikawa ni wakati mgumu wa uchumi katika familia, unaweza ukawa ni wakati mgumu katika ndoa. Yaani ukiangalia ndoa, maisha ya endi, changamoto nyingi. Lakini pia inaweza ukawa unapitia uzoefu wa kuteswa na nguvu za giza. Unaweza ukawa unapitia uzoefu wa namna ambayo hata mwanadamu wa kawaida huwezi kumwelezea. Unaweza ukawa unapitia wakati ambao unahisi hata nikimwambia rafiki yangu, nikimwambia jirani yangu, siwezi kupata msaada. Lakini habari njema kwa leo nakwambia kwamba Mungu ni Mungu anayeweza yote, ni Mungu mfalme wa wafalme, anayefariji watoto wake. Hata kama utapita kwenye nyakati ngumu kiasi gani, habari njema ni kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Katikati ya dhoruba nzito ambayo unahisi kwamba utaanguka, habari njema ni kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Hata kama unahisi kwamba maisha yako yamepungukiwa na utukufu wa Mungu, unahisi kwamba maisha yako yanaelekea kudondoka, na kutia moyo siku ya leo kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Katika wakati mgumu unaopitia, Mungu yuko pamoja na wewe. Ni Mungu aliyejaa huruma katika uso wake, ni Mungu aliyejaa upendo katika uso wake, akitamani watoto wake waweze kuishi maisha ya kumtegemea wewe. Tunatamani tuweze kuishi maisha ya pekee ambayo tutampendeza Mungu nyakati zote. Unapopitia katika dhoruba na wakati mgumu, badala ya kuangalia hiyo shida nzito, badala ya kuangalia hiyo changamoto, mtazame Yesu. Badala ya kuangalia kwamba aisee, ninapitia wakati mgumu, ninapitia changamoto nzito, sema Yesu, haya, ulikufa kwa ajili ya hizi changamoto, ulikufa kwa ajili ya haya mateso, ulikufa kwa ajili ya shida yangu hii. Wakati fulani inaweza kuwa ni ushindi wa dhambi. Mwambie Yesu, ulikufa kwa ajili ya dhambi hii, bado nakutegemea. Unapopata ujasiri wa kuongea maneno mazito kiasi hicho, shetani anakata tamaa, shetani anachoka, na Mungu anatukuzwa na anainuliwa juu zaidi. Rafiki yangu, katika Zaburi sura ile ya 23, twende pamoja katika Zaburi ya 23 tuone mtunga Zaburi anasemaje kuhusiana na nyakati nzito na ngumu tunazopitia. Katika Zaburi sura ya 23 fungu la 4, mtunga Zaburi anasema kwamba naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Rafiki yangu, Daudi kwa ujasiri anasema hata kama nitapita katikati ya bonde la mauti, yaani sasa hapa kuna uwezekano kabisa maisha yangu yakawa mwisho, sitaogopa mabaya, kwa maana gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Mungu pekee ndiye mfariji wako. Mungu pekee ndiye mtu anayeweza kukutia moyo katika maisha ya imani. Kuna wakati fulani unaweza ukapitia wakati mgumu, ukaona kila mtu unayemtazama kupata msaada, hauoni msaada. Rafiki yangu, habari njema ni kwamba mwanadamu hawezi kupata au hawezi kutoa faraja inayotakiwa kama ile ambayo anatoa Yesu. Yesu pekee ndiye anayetoa faraja ya pekee kwa watoto wake, ndiye anayetoa faraja ya namna ya pekee kwa wana wake. Rafiki yangu, hata kama utapitia kwenye ugonjwa unaotisha kiasi gani, hata kama utapitia kwenye wakati mgumu ukatia tamaa kiasi gani, Mungu yuko pamoja na wewe. Rafiki yangu, sijui kwamba unapitia wakati mgumu kiasi gani. Kuna uwezekano anaweza kawa ni mtoto wako unatamani arejee katika njia ya kweli, anaweza kawa ni rafiki yako, anaweza kawa ni mzazi wako, anaweza kawa ni mwenzi wako, inaweza kawa ni familia pia, inaweza yakawa ni mambo yako ya kiroho yameyumba. Lakini habari njema ni kwamba badala ya kuangalia changamoto zote hizo, mtazame Yesu. Inaweza kuwa ni ushindi wa dhambi fulani. Hakuna mwanadamu anayeweza kushinda dhambi kwa nguvu zake mwenyewe. Badala ya kuangalia ugumu wa shida hiyo, badala ya kuangalia changamoto hiyo, mtazame Yesu. Badala ya kuangalia shida hiyo, mtazame Yesu. Kwa Yesu ushindi ni hakika. Kwa Yesu nguvu ya ushindi inapatikana. Yeye ndiye ngao yetu, yeye ndiye kiongozi wetu, anatuongoza katika maisha yetu. Anasema kwamba hata kama utapitia wakati mgumu kiasi gani, wewe ni mtoto wangu, sitakuacha. Ahadi hii sio tu ya kipindi cha wana wa Israeli, ni ahadi kwa ajili yako wewe kama mtoto wa Mungu uliyekombolewa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ni damu yenye nguvu sana, ni damu ambayo inamtoa mdhambi kutoka katika hali mbaya ya kuogofya na ya kutisha na kumleta karibu zaidi, na uhusiano wake na Mungu unaongezeka. Sikia ahadi ya Yesu anavyosema katika sura ya 4 kitabu cha Luka. Ahadi ya Yesu inasema fungu la 18, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa. Rafiki yangu, kazi pekee ya Yesu aliyokuwa amekuja kuifanya watoto wake walioteswa kwa muda mrefu ni kuwafanya kuwa huru. Kuna uwezekano macho yako ya kiroho yamefungwa, unapoangalia mbele unaona giza, huoni chochote. Habari njema ni kwamba Yesu alikufa ili akufanye wewe uweze kuona. Alikufa ili macho yako ya kiroho yaone. Alikufa ili watu waliofungwa na nguvu za giza kwa muda mrefu waweze kufunguliwa. Rafiki yangu, hayo yote tunayopitia, Yesu alikufa kwa ajili ya hayo. Alikufa ili mtoto wake aweze kupata faraja ya namna ya pekee. Alikuja kurejesha amani ya zamani iliyokuwa imepotea, amani iliyokuwa imepotea baada ya dhambi. Sasa wanadamu wote tunataja kwa ujasiri mkubwa kwamba jina la Yesu ni kubwa kiasi gani. Jina la Yesu linaokoa, jina la Yesu linalinda, jina la Yesu linafariji, jina la Yesu linahakikisha ndani yake kwamba kuna wokovu. Rafiki yangu, shida yako mwambie Yesu. Rafiki yangu, badala ya kuangalia hiyo shida na changamoto yako, badala ya kuangalia dhoruba hiyo nzito, mtazame Yesu. Mungu akubariki katika somo hili, likufariji kwa namna ya pekee unapopitia wakati mgumu, changamoto nzito za maisha. Mungu akaonekane katika maisha yako na Alika sasa tuweze kuomba. Baba yetu mwema, asante kwa nafasi njema ya leo. Asante kwa uwezo wako wa ajabu na wa pekee unaoonekana katika maisha yetu. Somo la leo ni somo la pekee ambalo umetamani watoto wako tuweze kujifunza chini ya miguu yako, tuweze kuona nguvu yako ya ajabu inavyoweza kuokoa watoto wako kutoka katika vifungo vya kila aina. Lakini pia imetufundisha namna ya kupita katika dhoruba nzito, tunapopita katika wakati mgumu, dhoruba, shida, matatizo, tukutazame wewe. Hakika wewe ulikufa kwa ajili ya changamoto hizi, ulikufa kwa ajili ya shida hizi. Basi Yesu, kama ni hivyo, siku ya leo tunakuita na kukuomba, Mungu wetu unayeweza, rafiki yangu huyu anayetazama, sijui anapitia wakati mgumu kiasi gani, naomba Yesu kamfungue kwa jina la Yesu. Kama amefungwa na nguvu za giza kwa muda mrefu, wewe ndiye unayefungua, wewe ndiye unayeweza kumfanya akawa huru. Kama anateseka katikati ya ndoa, huyu Yesu kamfariji. Kama anatamani mtoto wake aliyetanga mbali arejee katika njia ya kweli, kaonekane katika maisha yake. Lakini kama anahisi maisha yake ya kiroho yanaelekea kuanguka, Yesu kamuinue mtoto wako, kamshike mkono, tembee naye. Lakini pia kama ni mgonjwa, afya yake sio nzuri, nguvu yako hiyo hiyo inayogusa na kuponya ikamguse na kumponya kwa jina la Yesu, ili sifa na utukufu vikurudie wewe. Asante kwa maana umesikia ombi letu, utatenda makubwa zaidi ya haya tuliyoomba, kwani tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Rafiki yangu, unapoendelea kubarikiwa na Maandiko TV, usisahau kugusa subscribe hapo chini ya video. Unaweza pia uka-comment, uka-like na kushare ujumbe kwa marafiki wengine. Mungu akubariki sana. Mimi naitwa Pastor Sanida Musa, mtumishi wa Bwana ambaye nakuletea masomo mara kwa mara kupitia channel hii pendwa ya Maandiko TV. Mungu akubariki sana. Kwa mawasiliano zaidi unaweza ukapiga namba 0747710035, au unaweza ukawasiliana nami WhatsApp 0787935914. Ukiwa na hitaji maalum la maombi, wasiliana nami kupitia hizo namba. Tuma WhatsApp, tuma SMS kwa WhatsApp au message ya kawaida. Mungu akubariki sana na uwe na siku njema.